Kuna nyakati ambazo Mungu akitaka kukuinua anakupitisha kwenye majaribu. Watu wengi wanapopita hasa katika majaribu huwa wanawaza Mungu amewaacha na kuwaweka mbali. Habari ni njema ni kwamba unapopita kwenye majaribu kuna 98% ya kwamba unaimarishwa ili uweze kufika mahali. Unapokimbia majaribu unakimbia kusudi lako la milele. Majaribu ni njia mojawapo ya kumfanya mtu kuwa imara, na ndio maana kuna watu wengi wamepita kwenye majaribu mengi na wamekuwa vizuri sana na mpaka leo wamesimama kwa sababu wamepita kwenye majaribu. Yoyote unayemwona anamiliki kitu chema ambacho kinatamanisha kwa macho au kwa kupenda mwenyewe tu, ujue kuna sehemu alipita. Usikubali kukimbia, pita.